Haleluya TV, changing the world from pain to praise.
Somo langu linasema
My sermon says,
kuishinda roho ya aibu.
overcoming the spirit of fear.
Inamisha kichwa chako, chukua Biblia yako. Sema, e Bwana Yesu, moyoni mwangu. Sema, e Bwana Yesu.
Say, Lord Jesus.
Sema, e Bwana Yesu.
Say, Lord Jesus.
Sema, e Bwana Yesu, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisikutende dhambi, e Mungu wangu.
Say, Lord Jesus, in my heart, I've kept your word, not to sin against you, oh my Lord.
Sema, neno hili likae kwa wingi ndani yangu, liuishe maisha yangu,
Say this word to dwell in me in plenty, to revive my life,
liuishe maisha yangu.
to revive my life.
E Bwana Yesu, kupitia neno hili badili maisha yangu ya rohoni na mwilini, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Lord Jesus, through this word, change my life, all spiritual and physical. In the name of Jesus, in the name of Jesus Christ, in the name of Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Amen. Hilo
This spirit,
nataka nikusaidie ujiulize maswali mengi.
I want to help you ask yourself questions.
Ubaya wa hilo
The bad thing with this spirit, the spirit that is torturing many people
ni roho ambayo inatesa watu wengi sana na inapiga watu wengi sana
and strikes very many people.
na inaharibu maisha ya watu wengi sana.
It destroys so many people's life. Shame
Aibu ni roho ambayo
is a spirit that
inafanya kazi na ufalme wa giza
it works together the kingdom of darkness with one goal,
kwa lengo moja tu, kuwapunguzia watu ujasiri wa kufanya mambo makubwa.
to reduce people's boldness of doing great things.
Aibu ni roho inayofanya kazi
Shame, the spirit that works
na ufalme wa giza na inafanya kazi sana kwa kazi moja tu, kuwapunguzia ujasiri watu wenye maono makubwa au watu wanaotamani kufanya mambo makubwa.
together with the kingdom of darkness, it works a lot for one mission, to reduce boldness. People have big vision, or people desire to do big things.
Inakuondolea kitu kinaitwa confidence.
It takes off your confidence.
Kama tunavyojua,
As we know,
hakuna mtu anaweza akawa na confidence wakati ameaibika.
no one can have confidence if you have received shame.
Iwe ni kanisani
Whether it is a church,
ama iwe ni mtaani, kwenye biashara, mahali popote, hata kwenye vikao vyenu vya makazi yenu, maajira.
on the street, or in your business, or any place, even the meetings of your own jobs, employments.
Bosi wako akijua we ni threat kwenye nafasi yako, kila mkikaa kwenye boardroom meeting lazima aongee maneno ambayo, kwa mfano kama huyu, kwa mfano kama yule, hivi kweli wewe unaweza ukaandika ripoti ya hivi ya hivi?
They'll give an example of you if you are doing well. Or if you are doing bad, they question you. Can you write such a report?
Nashindwa kuelewa hivi vyuo vya siku hizi vinafundisha nini?
I fail to understand the current universities, what are they teaching?
Ile confidence, kama uliingia kazini mgeni mpya kutaka kuleta mabadiliko kwa sababu ni fresh from school na vitu vipya digital, baada ya muda ile confidence inaisha, unafanana na wao.
The confidence you had when you are being employed. You are fresh from school, you have new things after some time. That confidence disappears and you resemble people you've met.
Kwa nini? Kwa sababu adui huwa anajua huyu mtu ili nimshushe kiwango cha kwenda haraka, nimtengenezee aibu.
Because the enemy knows, for I to bring these people down the level that let me create shame.
Na aibu ni roho kutoka kuzimu.
Shame is a spirit from hell.
Ndio maana Yesu alipokuja
That's when Jesus came.
aliamua kuivaa mwilini ili iondoke, si tupate heshima.
He said to put it on his body so that it can live and we have honor.
Mimi naamini leo kuna mtu mmoja Mungu anaenda kushughulika na aibu yao.
I believe today there's one person God is going to deal with them.
Na hii roho ya aibu
This spirit of shame,
inafanya kazi
it works
unapokuwa umekaribia mambo makubwa, unapokaribia kufanya kitu kikubwa, siku chache kabla au masaa machache kabla au miaka michache kabla.
when you're almost to bigger success, when you're almost to doing a big thing, few days before, or few hours before, or few times before,
Ikikukosa huko,
till misses you there.
hii roho ya aibu huwa inakuja kufanya kazi nyakati za kumalizia maisha yako duniani.
The spirit of shame, it works when you're almost finishing your life the world.
Kama huku kote ulikuwa ni bosi, huwezi kuguswa.
If you're a boss somewhere,
Unajua kuna watu wanatokea tu kwenye position, anajikuta yuko kwenye nafasi ambayo Yeye au attacked, ila ana attack wengine.
no one can attack you. There's a person in position whereby they attack others.
Sasa hii roho ya aibu huwa inamtunza.
The spirit.
Anapokuwa amefika umri mtu uzima, anaelekea kustaafu au amestaafu, huwa inakusanya vile vyote ambavyo alivikimbia, alafu inakuja kumpa aibu mwishoni, na anamaliza kwa aibu sana maisha yake ya duniani.
When you are grown up, you are going to retire. They will gather everything you have run from. And the devil gives them shame at their end.
Kwa roho ya aibu ni roho ambayo ni mbaya sana, mbaya sana.
Spirit of shame is a spirit that it's very bad. It's very bad.
Kwenye utangulizi wangu huu wa somo hili nitaeleza zaidi namna hii roho inavyofanya
My introduction on this sermon, I'll explain how the spirit works.
kazi, na kama nitapata neema vyanzo vyake.
You have grace. What are the causes?
Mara nyingi sana hii roho
Most of the times, the spirit
huinuka pale ambapo inaona huyu mtu anaenda kuwa hatari kwenye ndoto zake alizonazo, kwa maana ya vision, au anaenda kuwa hatari kwenye ulimwengu wa roho, au anaenda kuwa hatari kwenye maeneo mbalimbali ya kazi zake
rise where they see this person. This person is going to be dangerous in their dreams or visions. You're going to be very dangerous in the realm of spirit. You're going to be dangerous in certain areas of your work
na mambo mbalimbali.
and different things.
Anaangalia wewe unaenda kuwa threat, hatari.
They see you're going to be dangerous.
Kama ni ndoa yako anaiona inaenda kuwa nzuri.
This your marriage is going to be good.
Kama ni watoto wako akiangalia tumboni mle anaona ni watoto hatari sana kwenye ulimwengu wake.
The children they see in the womb, they are dangerous children.
Kwa anaanza kukutengenezea
Devil starts to cry.
kwenye maisha yako ya kawaida uwe na aibu, ili ile aibu ikufanye ukose ujasiri wa kuomba na ukose ujasiri wa kupokea muujiza wako.
Your normal life to have shame. That shame can make to lack boldness of not praying and receiving your miracle.
Hivyo hilo huwa inatumika kuwashusha watu au kumshusha mtu na kumwondolea ujasiri wa kufanya mambo makubwa, na kumwondolea ujasiri wa kufanya mambo makubwa.
This spirit is used to make people give up and take off boldness of doing great things. Take off boldness of doing big things.
Sasa kila mtu kwenye maisha yake kuna kitu kikitokea au kikifanyika huwa kinampa aibu.
Each person's life is something that happens. It gives you shame.
Kila mtu ana kitu ambacho kinaweza kumpa aibu.
Each person has something that can make one to have shame.
Kila mtu kwenye maisha yake kuna jambo likitokea kwake anapata aibu.
There's something that happen, they'll be shameful.
Kuna mazingira fulani ukimuingiza hawezi kuwa na confidence.
There's an environment. When you go,
Kila mmoja ana kitu ambacho kinaweza na ukishapata aibu inakuondolea mpango uliokuwa nao,
each one you have something. When you have shame, it takes off the plan that you had.
inakuondolea point ulizokuwa nazo.
It takes off the point that you had.
Hata kama ulikuwa una mazungumzo point nzuri huwa zinayeyuka.
When you have a conversation to have good point,
Kuna tofauti ya aibu na uoga.
it melts. There's difference between shame and fear.
Yaani hata kama ulikuwa umejipanga leo nikisimama hapa ndo mimi mama mkwe labda wa huyu bibi harusi, wakikwambia haya karibu, ukishika pale mai mpaka ukitoka ukaenda kujisikiliza ulichoongea unasema hey, jamani jamani, hiyo video mnaweza kufuta, kwa sababu ulikosa ujasiri, aibu kaaibika.
When you stand here, can you ever start video? You lack boldness because of shame.
Na kibaya uwe pale mtu akwambie oh mama, zipu yako ni kama imeachia, basi
I tell you, your zip is loose.
kila ukikaa utakuwa unagusa.
Every time you sit,
Au akwambie mbona shati lako kama lina kakilaka, kila sasa ukikaa utakuwa Bwana Yesu asifiwe, mnaendeleaje huko?
your shirt was a cloth, old cloth.
Kumbe kwa sababu kuna mtu kakwambia kuna tatizo sehemu fulani, bora asikwambie.
Somebody has told you this problem somewhere. It's better they don't tell you.
Sasa shetani anashughulika na anafanya kazi kwa kiwango kikubwa cha juu kupitia hizo roho kwa watu ambao anawaona wanaenda kuwa watu wakuu, star, watu wenye maono makubwa, watu wenye mambo makubwa, watu ambao wanatamani kubadili ulimwengu.
The devil is dealing with and works at a very great level through the spirit. For people, it's easy, they are going to be great. They are going to be star. People have very big vision. People have big things. People decide to transform the world.
Ndio shetani huwa anawatengenezea vitu vya kuwapa aibu ili kuwapunguzia ujasiri wao wa kufanya mambo makubwa.
The devil creates things to make them feel shy, to reduce their boldness of doing big things.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hilo ni hatari sana ambayo inatumiwa na ufalme wa giza
This spirit is very dangerous. You see the kingdom of darkness
kushughulika na watu wakuu
dealing with the great people in the world
duniani kwa kuwashusha chini.
by bringing them down.
Na mbaya zaidi hilo,
And very worst of it, the worst.
huwa inatumika kwa aina ya watu wote, yani aina za watu wote,
This spirit is used in every kind of a person.
yani wafanya biashara,
Business people, politicians,
wanasiasa, wanafunzi, wasomi, viongozi wakubwa wa nchi au kiserikali au kinini duniani, watumishi wa Mungu.
students, educated, big leaders in the country, the government, servants of God.
Na kwa jinsia za aina zote, wa kike kwa wa kiume.
All kinds of gender, male to female.
Kwa hii roho inakuangalia tu.
This person looks at you.
Inaona huyu mtumishi wa Mungu anatusumbua nini nini, inatengeneza skendo, upate aibu, unapoteza confidence.
The servant of God is disturbing us. You create scandal, you have shame, and you lack confidence.
Kwa unashindwa yale masomo ya kukemea dhambi kwa sababu adui alishakupunguzia nguvu kwenye hilo eneo.
You are not able to go to correct people and see because the devil has demoted you in that area for the confidence.
Kuna masomo unashindwa kuzungumza.
There are some you can't reach.
Kuna viwango vya upako unashindwa kufikia.
There are levels of anointing you can't reach.
Kwa sababu shetani anachokifanya, anajua kabisa wewe ni hatari.
Because what devil does, he knows you are very dangerous.
Kwa ili ya kushughulikia shushe nguvu yako, anakutengenezea mazingira upate aibu.
For him to deal with and demote your power, he creates environment that you can receive shame.
Wakati una confidence, kanisa kubwa, watu wanakuja ni kama wanakusujudia,
When you have confidence, you have a big church. It feels like they bow to you.
wanaomba, wanapona. Ukifanya watu wanadondoka, wamejaa, wanakushangilia.
They pray, they get here, people fall, people rejoice.
Anaona huyu jamaa akienda hivi huko mbele nitapata tabu kubwa.
You see, this person, if it goes like this, I had a lot of problem.
Anachokifanya, anaweka mioyo migumu kwa washirika.
It makes people to have hard hearts.
Hawatoi ili ukose support, na pia anawapa maneno, anaachilia roho ya majungu.
They don't give, so you lack support. It is spirit of
Halafu washirika mmoja mmoja anawanyima appetite ya kuingia kanisani. Sasa ulishazoea ukisimama tu watu wako kule, wako kule, ukisema haleluya, unasema haleluya mpaka huko, haleluya.
he makes them lack appetite to come to church. You know, when you stand, people are there. You say hallelujah.
Sasa ghafla siku hiyo unakuja unakuta haleluya huko hakuna anaitikia, haleluya kule nyuma hakuna.
Immediately you come, you find. Say hallelujah, there is no people.
Yote hiyo adui anasema huyu nikishampa hivi ndani yake atajisikia vibaya.
There's no people at the back. The enemy says, if I keep this in them, you feel bad.
Kwa hiyo kuna kitu kitapungua, atajifili vibaya.
There's some that will reduce, they'll feel bad.
Akijajisikia vibaya hawezi kuomba sana, hawezi kujiachilia, atakuwa mpole.
When they feel bad, they can pray a lot. They can't be free.
Nishamshusha.
I've demoted the person.
Aibu tayari. Aibu unapata aibu kwamba niko na kanisa la watu 10,000, 2,000, 3,000, elfu ngapi?
Shame. You say I have a church of 10,000 congregants.
Nikisema sasa naendaje tena mbele za watu na watu 300, 200?
Am I going in front of people or 300 or 200 people?
Watasema imekuwaje? Tayari anakunyima nguvu,
You see what has happened? The enemy is paralyzing your power.
support. Kwa hii roho ya aibu inafanya kazi kwa kila mwanadamu.
This spirit of shame works to every human being.
Ingawa
Even though
Mungu aliileta hii roho ya aibu kujaribu kumfanya mwanadamu ajue nafasi ya Mungu kwenye maisha yake.
God brought the spirit of shame to try and make human being to know God's position in their life.
Sababu pia angeacha adui kutoitumia hii roho ya aibu, kuna watu wangejiinua kama Lucifer wakasema mimi na Mungu tuko sawa sawa.
Unless the enemy not use the spirit, there are people who uplift themselves like Lucifer. We say we are the same with God.
Amina.
Amen.
Na sijui kama uliwahi kujiuliza
I don't know that you have ever asked yourself
kwa nini watu ambao walikuwa na madaraka makubwa, wasomi wakubwa, wenye vyeo wakubwa, au watu walikuwa famous, uliwahi kujiuliza kwa nini mwisho wa maisha yao wanakujaga kupata magonjwa ya kuwasababisha wafe kwa aibu?
why people have big titles, learned people are big titles, they are famous. When you ask the end of when to have sickness that make them die in shame.
Mfano, ghafla mtu alikuwa maarufu, analindwa, anahudumiwa, baadaye anakaa kitandani mwaka mzima au miaka miwili, hatembei, haoni,
Example, meet a person who's famous, being guarded, being ministered to. Afterwards, they are admitted to the bed for 2 years. They don't walk. They don't see.
au anapoteza kumbukumbu.
They lost memory.
Anasema ana stroke, mdomo unaenda pembeni, mate yanamwagika, anapoteza kumbukumbu, mkono unatetemeka, anajivuta, ufahamu unapigwa.
They have stroke. They lose the memory. Their hands are shaking.
Kwa hiyo unaanza kumuona huyu mtu hata alivyokuwa anajistiri, unaona tu kajiachia pale, mpaka watoto wake wanamwambia baba, hebu jifunike vizuri.
You began seeing this person. They will take care of themselves. They don't take care of themselves anymore.
Anakuambia ah, bwana acha baba, watu wanakuja, yani mpaka unamuonea huruma kwa sababu ni ugonjwa unaomzalilisha, unampa aibu.
The children says people are coming.
Asilimia kubwa, mimi nimefanya utafiti, watu wengi wakuu wanakufa na magonjwa ya aibu, asilimia kubwa baadhi yao, hasa wale ambao hawakupata neema ya kuwa karibu na Mungu au kuwa na hofu ya Mungu.
The sickness that make them to be ashamed. Most great people die with shameful disease. Big percentage. Especially if you don't have Christ to be closer to God or to have the fear of God.
Anakufa kifo cha aibu.
They have a shameful death.
Sijui wewe katika maisha yako waliokuzunguka, ukijaribu kuwafikiria haraka haraka, sijui kama unapata majibu kama nayo yapata mimi, kwamba ukiangalia idadi kubwa inaondoka kwa namna hiyo na mina hiyo.
I don't know you in your life, people surround you try to think quickly and you having answers as I am. If you look big number, almost people die.
Eti uliwahi kufanya utafiti hicho kitu?
If you ever done your research of that thing,
Uliwahi kufikiria? Jaribu kufikiria tu watu kadhaa famous ndani ya nchi, alafu tafuta vifo vyao, au kwenye jamii kule kijijini wapi.
because certain famous people in society, in the village,
Kwa hiyo unaangalia watu maarufu kwenye siasa, watu maarufu kwenye nafasi za uongozi, watu maarufu hata kwenye nafasi za dini, biashara, matajiri wakubwa.
famous people in politics, famous people in leadership position, famous people in religion and business, big hard men.
Ukitafuta vifo vyao unaona vina aibu mwisho.
When you look at the death, they are shameful death.
Sasa ukishajua ndoto yako na maono yako, ukaanza kulisha maono yako, utatengeneza hapa katikati ili usimalize kwa aibu.
When you know your dream and your vision, start feeding your vision. You cry in the midst well.
Na mimi nakuombea hautakufa kifo cha aibu.
You won't die a shameful death, I pray for you.
Narudia tena, hautakufa kifo cha aibu.
You won't have a shameful death.
Narudia tena, hautakufa kifo cha aibu.
I repeat. You won't have a shameful death.
Sema nakataa kumaliza kwa aibu.
Say, I refuse finishing in shame.
Na mbaya zaidi, aibu imejificha sana.
Very well. The shame hides a lot.
Hauwezi kujua kesho kama ndo aibu itatokea au mwakani, kwa sababu ni siri ya mipango ya ufalme wa giza.
You can't know if shame will happen tomorrow or next year, because the secret of the kingdom of darkness didn't tell.
Mimi nasema kama ilivyo misingi 12 ya kabila za Israeli 12 na mitume 12 katika mji mpya mtakatifu utakaoshuka kama bwana bibi harusi alivyopambwa.
And there's 12 foundations of the tribe of Israel, the New Jerusalem, that will descend as a bride.
Nataka nikutangazie leo, kila aibu yoyote ambayo inaandaliwa kwa siri kwa ajili ya kukushusha na kukumaliza, aibu ya aina yoyote kwa njia yoyote, ninatangaza leo hiyo aibu haitakufikia kwa jina la Yesu.
12. Every kind of shame that has been prepared in secret to demote you and finish you, and kind of shame in any manner. I announce today that shame won't reach you in Jesus' name.
Narudia tena, kila aina ya aibu yoyote, iwe inapangwa vikao vya anga, inapangwa vikao vya ndani ya nchi kwenye ardhi, au inapangwa chini ya ardhi, iwe ni majini ama milimani, kwenye nyumba za watu, magorofani au chini, kwenye njia panda, usiku wa manane, mchana au asubuhi.
I repeat, every kind of shame being planned in the principalities outside the country, on the land, or be prepared under the lands, the waters in the mount, in people's house, on the flats, or down, on the crossroad, at midnight, daytime or morning.
Kikao chochote kilipokaa mahali popote kwenye eneo lolote, ofisi yoyote, kinachopanga kukutengenezea aibu majira yoyote, wakati wowote, ninaingia kwenye vikao vyao sahihi, na hicho kikao cha aibu juu yako ninakibatilisha kwa jina la Yesu.
And meeting that is sitting in an area, an office, that are planning to create shame and season and time. I enter in their meetings right now, and that shameful meeting upon you, I cancel it in Jesus' name.
Ninakibatilisha kwa jina la Yesu.
I cancel it in Jesus' name.
Kikao chochote cha aibu juu ya uzao wa tumbo lako, kikao chochote cha aibu juu ya ndoa yako, kikao chochote cha aibu kule kazini ulikowahi kufanya kazi, kikao chochote cha aibu pale ulipozaliwa, ama kikao chochote cha aibu wakati wa uzee wako, au namna yoyote ya aibu inayotengenezwa kwa siri, iwe ndani ya familia yenu ama nje ya familia yenu, iwe kwenye biashara yako au nje ya biashara yako, aibu yoyote ambayo adui anaitengeneza ili kukunyima ujasiri wa kufanya kazi, hiyo aibu mchana wa leo napoongea, Roho wa Bwana haenda akashughulike na hiyo aibu kwa jina la Yesu.
Any meeting behind shame under the fruit of your womb, and shameful meeting in your marriage, and meeting be prepared to cause you shame wherever you are born, and meeting carrying shame in your old age, any manner of shame being prepared in secret, whether in your family, outside your family, whether in your business, outside your business, any type of shame that the enemy is creating to make you lack boldness to work, that shame. This day as I talk, the Spirit of the Lord, go and deal with that shame in Jesus' name.
Roho wa Mungu akashughulike na hiyo aibu kwa jina la Yesu.
The Spirit of the Lord, go and deal with that shame in Jesus' name.
Aibu yoyote iwe ni kupitia mamlaka za nchi, mamlaka za serikali, mamlaka za mahakama au mamlaka za bunge, aina yoyote ile ya aibu yoyote, mradi ni kitu kitakupa aibu, ninaamuru kwa jina la Yesu Kristo, hiyo aibu isifike kwenye maisha yako.
Any kind of shame, whether it is through authority of government, or court authority, or parliament authority, any type of shame of any kind. That is something that is going to cause shame in life. I command the name of Jesus Christ that shame won't reach your life.
Kila aibu isikufike kwa jina la Yesu.
Let every shame not cover you in Jesus' name.
Soma kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 18.
Revelation chapter 3 verse 18.
Ufunuo sura ya 3.
Ufunuo sura ya 3 mstari wa 18, Biblia inasema, nakupa shauri ununue kwangu dhabihu dhahabu iliyosafishwa kwa moto,
Naam. Nakupa shauri ununue kwangu dhahabu, sio dhabihu.
Dhahabu iliyosafishwa kwa moto,
Dhahabu maana yake ni kitu ambacho kimeshaondolewa aibu ya udongo.
Gold means something that shame has been taken off.
Dhahabu, wangapi wanafahamu dhahabu?
How many knows gold?
Wangapi mnafahamu dhahabu? Hiyo dhahabu unayoiona, aibu ya dhahabu ni kukaa kwenye ardhi.
How many knows gold? The gold that is the shame of gold is to be under the land.
Yaani kwamba mimi nilivyo, navyopendwa, navyomeremeta, alafu naenda kukaa kwenye tope, kwa dhahabu ni aibu kubwa.
The way I am, the way I'm loved. Then I'm on the mud.
Sisi wachimbaji au tuliokuwa tunachimba madini kule, kuna mwamba unaukuta umekaa namna fulani, yani mwamba wa dhahabu umejikunja, alafu kama kuna kamkono kamewekwa hivi kwenye mwamba, unagundua huu mwamba una aibu ya kukaa huko ardhini.
To gold is a very big shame. The ones who are mines. It's a rock that has bent. This rock, there's a shame of it being how it is.
Nunua dhahabu sasa, ikisha kuwa safi, ina confidence ya kupelekwa popote na kuwa import, export.
By God, clean it. It has confidence of being taken anywhere.
Ina confidence ya kuwekwa kwenye masu. Hujawahi kwenda kwenye pale mjini kwa Wahindi ukakuta dhahabu ina matope, au hii cheni yako ungeikuta, hata kama sio, ukakuta cheni yako ina udongo hata kama ni ya Tanzanite, alafu ungependa kuinunua usingependa.
We gone to India shop and found the gold as small. Gold chain. You find it as mud.
Wanaiweka kwenye vioo, wanaweka AC, wanaiweka nini vitaa, kwa sababu sasa imesafishwa, iko safi, imeondolewa aibu.
You won't love to buy it. They put in mirrors and so on.
Na mimi nakuombea usafishwe uwe safi, uondolewe aibu kwa jina la Yesu.
Good story. The shame has been taken off. May you be cleansed and the shame be taken off in Jesus' name.
Anasema ununue kwangu dhahabu iliyo safi.
iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri,
Ndio. Upate kuwa tajiri
na mavazi meupe upate kuvaa,
na mavazi meupe upate kuvaa.
aibu ya uchi wako isionekane,
Unaona, anachongelea ni aibu ya uchi.
He's talking of shameful nakedness.
Aibu ya uchi wako
The shame of your nakedness.
isifanyeje?
isionekane,
Isionekane.
na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona.
Na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Huku juu ukisoma anasema unajiona mimi ni tajiri, sihitaji kitu. Anzia mstari wa 15.
Mstari wa 13, mstari wa 15.
15. Naam.
Na yajua matendo yako,
Na yajua matendo yako, hau baridi.
ya kuwa hu baridi wala hu wa moto.
Hiki ndo kinaleta watu wanapata, ndo shetani anapata nguvu ya kutupa aibu kwenye kitu kimoja tu.
The devil has power to clothe us in shame.
Hatujulikani tuko wapi.
We are not known where we are.
Hatujulikani tuko wapi.
We are not known which side we are.
Mungu aamini mtu ambaye sio mwaminifu, na watu hawaamini watu ambao sio waaminifu.
God doesn't trust anyone who is not faithful. And people don't trust people are not faithful.
Haujulikani ni wa Paulo au wa Apolo.
You are not recognized you are Paul or Apollos.
Hii ndo inatupa aibu.
This is what clothes us with shame.
Kwa Mungu upo
To God you are there.
na kwa shetani upo,
And the devil's side you are there.
uko katikati.
You are in the middle.
Mwisho wa siku Mungu anakuwa anajaribu kukupigania kuondoa aibu usiaibike, lakini inafika hatua shetani anasema huyu mtu wako ni wangu na huyu ni wako.
The end of the day, the Lord is trying to fight for you to take off your shame. To reach a point, you say, this person is mine.
Kwa mwisho wa siku adui wakati Mungu anahangaika kupigania, ghafla inakuja litu la aibu pa, kwa sababu tuko katikati ya njia mbili.
When God is fighting to help you, the shame comes in. We are in the midst of two ways.
Anasema fanyaje?
Na yajua matendo yako, ya kuwa hu baridi wala hu moto.
Na yajua matendo yako, huu baridi wala moto haupo. Kwenye ubaridi haupo na kwenye moto haupo.
You are not in cold, neither in hot.
Wengi tunaopataga aibu ni wale tunaitwa wenye roho za ujuaji,
Ingekuwa
Most people have shame.
machino spirit.
People see that they are all knowing.
Ndio maana wanakuambia watu wenye hekima utawala.
People wise, they will.
Na anasema roho za hekima, anasema hekima huvuta roho za watu.
Spirit of wisdom draws people's spirit.
Ukialikwa mahali usikimbilie kukaa kiti cha mbele, unaweza kukaa kiti cha mwenyekiti.
When you invite someone, don't run to sit in front. You can sit on the chair of an honorable.
Alafu ukatolewa kwa aibu, mkutano watu wamejaa, mwenyekiti ndo anaingia, anasema samahani, hiki ni kiti cha katibu, tunaomba uje.
You are removed. People are for the meeting, and the chairman comes in. The chair is secretary.
Unaenda kukaa nyuma, utapoteza kwa sababu kwanza unatolewa. Ulikuja hapana watu, ukakaa mwenyewe. Saa ya kutolewa watu wamejaa kwenye ukumbi, unatembea unawaza, nitembee hivi au niende hivi?
The moment to be removed, people are feeling God.
Baadaye tu wanasema usipite, yani unajaribu kupita kwenye njia ambazo usipite huko, pita hapa.
They'll tell your pastor side.
Wanakuona, baba, mbona msumbufu, naomba unifate mimi.
I disturbed. Follow.
Umenielewa? Ndio. Nifate wewe.
Follow me.
Alafu kienda katikati ya watu anageuka, jamaa, Naomba umuite huyo, njoo huku. Sio kwamba hujamuelewa, ila umemuelewa kinachokusababisha aibu.
God, what it caused to behave like that is because of shame.
Akamwambia, au hujui Kiswahili baba?
You don't understand this language.
Yaani ndo anakuendeleza kukufanya uwe na aibu. Unaweza ukakubali, ndio. Unaongea lugha gani? Unaweza kusema Kimakonde. Alafu naongea Kimakonde, mkutano huko South Africa au Joe Biden. Huko kwa Joe Biden. Alafu unaambia Konde, Konde ni yani language. Aibu.
Shame.
Sasa nakwambia ukienda mahali bora ukae nyuma waje wakuchukua wakulete mbele.
When you go somewhere, it's better you sit at the back.
Unajua ukiwa uko nyuma unasema oh my God, no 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 no.
They'll take you in front. At the back.
Jamani, hebu please naomba nitafutie sehemu hapo. Anambia baba nifuate.
There's somewhere the person to sit.
Unapoinuliwa nyuma unatembea with confidence.
When you are from the back, you walk with boldness.
Kwa sababu unapelekwa, kila mwanadamu anapelekwa kukaa.
Every time can sit in front.
Anambia, oh mheshimiwa, no.
Honorable,
Njoo.
come.
Anambia, hapa hapana nitosha. Anambia, hapana hapana hapana. Hapana, haiwezekani. Wanaenda wanatuambia ukinyanyuliwa pale, hata kama ulisema hapa pananitosha, lakini ndani yako unasema kumbe wamejua niko hapa.
If you recognize my presence, if you have known of my presence,
Wameshanijua. Wengine alikuwa pembeni yako anakudharau dharau, anakuuliza kwani baba wewe ni nani? Anambia mimi ni fulani.
they ask you who are you?
Ah, baba. Tayari ndani yako anasema kumbe wamenifahamu. Hata ukiwa unatembea, jamani habari.
When you are walking, you create that.
Lakini wakati unatolewa mbele kurudi nyuma, hata ukimuona unayemfahamu akikwambia oh, Mheshimiwa Frank, alafu akitoka nje, nilikuona kwenye mkutano, anambia mimi huo mkutano sikuwepo.
Will be removed from front. I saw in the meeting. I was not in the meeting.
Aibu.
Shame.
Aibu ni kitu kibaya sana.
Shame is a very bad thing.
Ndio maana katika maisha yako kitu ambacho unatakiwa kukiombea continuously ni Mungu akuepushe na roho ya aibu
Pass in your life. So you need to pray for continuous. So Lord, escape from the spirit of fear or shame.
kwenye maisha yako ukiwa hai. Yaani kitu unachotakiwa kukiombea continuously kwamba Mungu niepushe na roho ya aibu kwenye maisha yangu nikiwa hai.
God, escape me from the spirit of shame in my life.
Ni kitu unatakiwa kukiombea kila itwapo leo. Ukiamka asubuhi kabla hujawasha gari lako hivi au hujatoa mguu chumbani kwako au sehemu uliyovaa, mwambie Baba asante na kushukuru kwa ajili ya asubuhi ya leo.
Every day, wake up in the morning.
Ninatoka humu ndani. Mungu, siku ya leo naomba mtego wote wa kunipa aibu unitegurie, niondolee aibu. Nenda. Ukirudi jioni mwambie Mungu asante, nimefanya kazi zangu zote lakini umenisaidia sijapata aibu leo. Kesho tena. Ukiweza kujua hilo, maisha yako mpaka dunia inaondoka, hautaondoka na aibu kwa jina la Yesu.
Your life until you die. You won't live by shame in Jesus' name.
Na maandiko yapo.
The scriptures are there.
Anasema, unasema mimi hau baridi wala moto,
You are neither cold nor hot.
uko katikati.
You are the brightest.
Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto.
Ingekuwa heri, manake ingekuwa baraka au ingekuwa chaguo jema kama ungekuwa nini?
It is blessed. It is better
Kama ungekuwa baridi au moto.
Kama ungekuwa baridi au moto.
if you are cold or hot,
Basi kwa sababu una uvuguvugu,
Basi kwa sababu anasema I know you are dead, that you are what? Anasema so because you are what?
lukewarm.
Lukewarm, neither nor hot nor cold, I am about to spit you out of my mouth. Mungu akisha kutoa kwenye kinywa chake, akakutoa nje, ujue unaaibika ndugu yangu.
God will spit out of the mouth.
Huu ujanja ujanja tulionao huu ni kwa sababu Yesu tunaye.
Not the shame ahead of you. This kind of manner we have is because of Jesus.
Pamoja na yote unayoyafanya, neema yake tu imekufunika.
Together everything, the grace of God has covered you.
Yesu akiondoa tu mkono hivi, kuna watu mtaaibika nyie, na mnasema nguvu ya Omega, na tunajibu ni Yesu Kristo.
When God takes off his heart, we can be very ashamed. And we greet each other. And we answer Jesus Christ.
Upako wa Leukos na iwe nuru, lakini neema tu inakubeba.
The grace is carrying us.
Tukiondoa hiyo neema, hiyo nguvu ya Omega, kuna mahali hutaisema.
We take off that grace. The same you won't greet that greeting.
Ni swali la kujiuliza.
It's a question to ask yourself.
Unastahili kuisema nguvu ya Omega ama unastahili pia wewe kujibu ni Yesu Kristo?
Are you worthy to greet Nguvu Omega? Are you worthy to answer Jesus Christ?
Anasema kila alitajaye jina la Bwana na asitende dhambi.
Whoever mentions the name of God should sin no more.
Kila alitajaye jina la Bwana na asitende.
Everything. Who mentions the name of the Lord should sin no more.
Kila, sio mchungaji, sio Tu prophet, nabii, sio mtume, sio mwinjilisti, sio nani, sio mwalimu.
Not pastor, Not prophet, not apostle, not evangelist, not teacher.
Kila alitajaye jina la Bwana, maana yake kila Mkristo asitende dhambi.
Everyone who mentions the name of the Lord, every Christian should sin no more.
Sema, wengine tunaapa mpaka tunaenda mbali, tunaapa haki ya Mungu, yaani Yesu, na unaongea uongo.
Others will swear and using the name of God, and you are lying.
Kuna watu hawana hofu kabisa, unajitengenezea aibu mbele ya maisha yako.
If you don't have fear completely, you are creating fear ahead of your life.
Kila mwambie jirani kila, mwambie jirani kila, mwambie jirani kila, mwambie jirani yako kila asitende dhambi.
Every person, tell your neighbor, each one should sin no more.
Ehe,
Nitakutapika
nitakutapika.
utoke katika kinywa changu.
Sio utatolewa tu, unatapikwa. Unajua chochote kilichotapikwa, hata wewe ukimaliza kutapika unaona kinyama tapishi yako.
You'll be spat, and that is spat.
Sasa niambie, kutapikwa
You see it? To be spat.
ni aibu?
The
Sema nakataa kutapikwa kwa jina la Yesu.
Say, I refuse to be spit.
Sema nakataa kutapikwa.
I refuse to be spit. Doesn't spat.
Anasema nitakutapika utoke kinywani mwangu.
Kwa kuwa wasema, mimi ni tajiri,
Kwa kuwa unasema pride, pride, pride. Mimi ni tajiri.
nimejitajirisha,
Unajua matajiri wengi waliojua utajiri wao chanzo chao ni Mungu na wametoka kwenye humble beginning, huwa wajitambulishi.
Most rich people who know the source of their wealth, they don't introduce themselves.
Wale matajiri wa kurithi waliovikuta mjini
Those what people have inherited
ndo wanasumbua mjini.
are disturbing.
Wale ambao wametokea kwenye humble beginning, ameanza kupambana, ameanza kuuza korosho, anauza chapati, katoka kauza korosho, katoka kaenda, baadaye kitajirika.
Those who come from ones of they began selling cashew nuts, chapatis.
Huwapendi hata kujulikana na hela.
They don't want anyone to know that they have money.
Lakini wanaokujaga kusumbua ni wale waliovikuta.
Those who come to disturb is those who have met the wealth.
Ndo wanaongoa sijui nini wanaita exhaust, wanang'oa, wanawasha magari kelele mji mzima, moshi, sijui nini.
They are noisy everywhere.
Unajua huyu kavikuta havijui, hajui mwanzo wake.
He has found the wealth. He don't know the beginning of the wealth.
Lakini kuwatafuta wale waliohangaika.
But those who suffered
Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu. Ukiambia huyu ndo bilionea, huwezi amini.
to the millionaire, they are so humble.
Anakuja tu na kashati kake, kasuruali. Baba nabii, nimekuja kwako uniombee. Hao watu huwa ni hatari. Wana hela na wana vyoo vikubwa.
They are dangerous, they have money.
Lakini mimi unijui ni nani?
They are big titles.
Mimi hao hata siwaogopagi.
Don't you know who I am? I'm never scared of them.
Mimi ndo fulani, unijui prophet, nataka nikuone. Naomba mwambie prophet mimi ni fulani. Au hawanitii shida. Lakini wale wanakuja kimya kimya.
They're supposed to see me, they don't give me problem.
Hata ukiwaambia, oh, tumefahamu wewe ni fulani, ungehitaji kuonana na prophet, anasema hapana, msimsumbue mtumishi.
Those who come with humbleness,
Msimsumbue. Unajua ibada nimeshabarikiwa na ibada ilivyokuwa, hapana, mwache tu mtumishi, nitamuona siku nyingine.
I'll see me another day.
Au huwa wana nguvu kubwa kwenye maisha yao na ni watu ambao wana fedha na utajiri wao wamehangaika.
Those ones, they have big power in their lives. And they have money. They have suffered to earn wealth.
Lakini hamjajua kama Simoni nabii, basi siji.
I don't say prophet, that's it.
Huyu hata nikikuombea ukabadilishiwa maisha yako utaniacha tu siku moja kwa sababu uko hivyo.
They pray for you and your life is changed. You depart from me one day.
Lakini hawa wakuja sasa, nimekuja tu kusali, tukushirikishe labda umuone katibu.
I've just come to fellowship.
Sasa katibu si unajua tena, katibu sio rahisi Ana mambo mengi, nitakuja tu siku nyingine. Hao huwa wanakuja wanasali wanaondoka, wanasali wanaondoka. Ndio watu huwa wanasapoti huduma kimya kimya. Naomba na sadaka yangu usiseme, mpeleke, tunaomba nimeona mnajenga, naomba mpeleke pale.
They support the ministry quietly.
Hataki hata asemwe, atajwe jina lake, anasapoti, aje hata yeye anatuma watu wake, naomba mwende pale mpeleke.
They don't want anyone to mention their names.
Anambia trip za tumeagizwa huko. Atapiga simu, anapiga, jamani kuna vitu tumeleta hapo kanisani kidogo visaidie ujenzi au usaidie wamama ambao wanapitia maisha magumu au watoto yatima.
Things we brought
Huwa waongei.
to help orphans. We don't.
Anasema kwa sababu unasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha, sina haja ya kitu.
You say, I am rich. I made myself rich. You don't need anything.
Haujui kwamba huu uchi na mnyonge.
You don't know you are naked and weak.
Soma.
Kwa kuwa wasema, mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu.
Ndio. Mimi ni tajiri, nimejitajirisha. Ndio.
Wewe hujui ya kuwa
Wewe hujui ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu.
wewe u mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi.
Angalia, yote hayo si aibu. Maskini si ni aibu?
Poor is a shame.
Mnyonge si aibu?
Right is a shame.
Uchi aibu?
Naked is a shame.
Mashaka aibu.
Doubt is shame.
Kwa kuna watu wanafikiri wako covered, kumbe wanatembea uchi.
They put things they are covered. They are walking naked.
Kumbe watu wanakuongelea, unapita mtaani, wewe unafikiri wewe ni mtu una heshima, kumbe walishakuona ni ovyo.
Go out of the street. They see you out there.
Sio kila makofi ya kukushangilia, kuna makofi ya kukuzomea.
On every claps you are there to make you happy.
Kuwa makini.
There are claps that they are taking you.
Unashangaa tu ukisimama, sawa, naomba ni watu kumbe wanakushangilia, wengine wanaonyeshana clip yako ya aibu, ulikuwa guest. Hey, njia ya nane, njia ya nane, Dodoma Eliasi, Eliasi. Unajiuliza Eliasi ipi? Unasema, hey, Eliasi nitajenga barabara. Kumbe Eliasi wanagundua hoteli yako uliyokamatwa ilikuwa Eliasi.
The hotel that you arrested at was at Area C.
Mzee wa Eliasi. Wewe hujui, kumbe watu wana majina walishakubatiza ya aibu na huyajui. Leo nakuombea kila jina la aibu usiolijua wanalokuita lifichuke na lifutike kwenye akili zao kwa jina la Yesu.
Every unknown shameful name that be exposed, let it be wiped their mind in Jesus' name.
Wewe hujui.
You don't know.
Wewe hujui. Zamani kulikuwa kuna tangazo moja inaitwa Fataki.
That's for talk announcement.
Fataki. Kwa kuna watu wanakupa majina huyajui.
The people give you unknown names.
Ofisini unaitwa Kidevu.
They call you the tiger.
Wengine wanaita Yuda. Wengine wanaita Petro.
They call you Judas, they call you Peter.
Yaani unaitwa tu. Dada wa Iris.
They call you
Iris kaingia. Mabosi mna majina mengi. Nyie ambao ni mabosi wa kurugenzi, wa mama hapo nyumbani, watoto wanatupa majina nyie.
the lady of ideas.
Watoto hawa wanatupa majina.
They nickname you
Shangaa tu. Mzee wa Mike.
that man of microphone.
Kumbe wanajua wanachokiongea.
They know what they're talking about.
Wanaongea kwa kodi. Kumbe ni aibu.
It's a shame.
Muulize jina lako, unaitwa jina lipi? Unalijua jina lako ulikuwa unaitwa huko?
Ask anybody, do you know the nickname you have?
Eti unajua jina lako ulikuwa unaitwa ofisini kwako?
Yalikuwa mengi.
Yalikuwa mengi. Unalokumbuka?
Walikuwa wanaita Iron Lady, Bimkola.
Bimkola. Bimkola, jamani Bimkola. Unashangaa mtu anawahi kwenye floor. Bimkola jamani, kila mmoja kwenye dawati yake. Bimkola. Jamani kila mmoja ofisini, jamani kila mmoja kwenye Bimkola, Bimko, Bimko. Bimko, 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 Bimko. Kwa hiyo unashangaa mpaka dereva. Kila mtu kwenye dawati, ukiingia watu wametulia. Madam, good morning. Good morning. Jamani za kazi. Salama madam, salama, tunaendelea vizuri. Kumbe walishakupiga huko, hujui.
They'll greet and smile at you. But they have gossiped you.
Hujui. Hujui. Unashangaa mtoboa siri. Kwa sababu wewe akiweka tu kikao, lazima ukapeleke umbea kwa bosi.
The secret revealer. They have a meeting. They have to take gossip to the boss.
Jamani, jamani mtoboa siri, jamani
The secret revealer.
mtoboa siri. Wengine anaitwa friji, haigandishi.
They call you fridge.
Aibu.
Shame.
Friji haigandishi jamani, friji haigandishi. Majina aibu. Sema Bwana Yesu, niondolee aibu mwaka huu kwa jina la Yesu.
Say, Lord Jesus, take off my shame this year. In the name of Jesus, take off shame this year.
Niondolee aibu mwaka huu. Niondolee aibu mwaka huu kwa jina la Yesu.
Off my shame this year. In the name of Jesus.
Pigia Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Kama unafanya kazi unasema afande Kikoti.
You're working. They'll nickname you.
Kwa sababu wewe unapeleka watu afande, afande. Alo, alo, baba ya nani? Ndio. Yes. Koma. Ndio. Over. Kumbe waisha kuona huyu jamaa anatupeleka kijeshi, shangaa tu over. Afande over.
They'll nickname you if you're a soldier.
Yes. Ndio over. Kumbe wanakupa jina
They are nickname you.
fulani na haujui. Anasema unasema mimi ni tajiri.
And you're not aware.
Say, I am rich.
Nimejitajirisha, sina haja ya kitu. Hujui wewe ni dhaifu, maskini, uchi.
Don't have to myself. Don't you know you are weak? You are poor. You are naked.
Na hujui.
And you're not aware.
Watu walishakuvua nguo.
They have unclothed you.
Leo kila aibu iondoke kwenye maisha yako.
Today, every shame, let it depart from your life.
Kila aibu iondoke kwenye maisha yako.
Every shame, let it depart from your life.
Anasema haujui. Malizia, niende haraka.
Don't you know?
Haujui ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi.
Huu mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Ndio.
Nakupa shauri.
Nakupa na kushauri. Sababu uoni, unaaibika uoni.
I counsel you.
Na watu wengi hawana macho ya kuona aibu zinazowajia mbele yao.
You are getting shame, you can't see. People don't have eyes to see that shame that is coming ahead of them.
Watu wengi hawana macho ya kuona aibu itakayokuja mwakani.
Many people, they don't have eyes to see the shame to come ahead.
Laiti ungejua aibu inakuja mwezi wa 7, kuanzia leo ungeanza kuizuia.
If you knew the shame would come in July, you start blocking it.
Wengi hatuna macho ya kuona aibu.
We don't have eyes to see shame.
Wengi hatuna macho ya kiroho ya kuona mbele miaka miwili, mmoja, mitatu.
Eyes to see ahead 2 years of 3, 5 years.
Hatuna uwezo wa kuona kwamba tutafilisika, tutakufa, kuna ugonjwa fulani unakuja.
We don't have ability to see we'll be bankrupt, we'll die. There's a sickness coming.
Hatuna uwezo huo.
We don't have that ability.
Hatuna.
We don't have.
Ndio maana Mungu amekuleta hapa wakati shetani anatengeneza aibu.
That's what God has brought you here. When the devil is creating shame, you come to the Lord says to you, I for certain things, they say, pray certain area.
Unakuja ibadani, Bwana anasema na wewe kwamba Mungu, naona kuna jambo fulani wiki, ombea eneo fulani. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amekuleta kwenye madhabahu yenye uwezo wa kuona mbele ya maisha yako nini kitatokea, unakotoka na ulipo.
Why? God is bringing to altar that has ability to see ahead of your life, what is happening, whatever you are and where you are heading to.
Kila ibada ina maana.
Every service has meaning.
Kila ibada ina nini?
Every service is meaningful.
Ona hapa Ijumaa, familia moja, dada moja, maskini Mungu akaanza kumfungua vitu vya aibu.
On Friday, one lady, the Lord began to deliver her.
Mwingine sio amechukuliwa mtoto wake, si nini.
They're taking off their child.
Kuna watu wanasema mimi naenda Jumapili, kumbe hujui Jumatatu ambaye hauji, kumbe ungekuja ingekuondolea aibu ya Jumatano.
People say, oh God, Sunday, you are not out. Monday that you are not there. If you'd have come, they have taken off Monday shame.
Amen.
Amen.
Ingekuondolea aibu ya Ijumaa, ingekuondolea aibu ya Jumanne kwa sababu ya ibada yako ya Jumatatu.
You'd have taken off Friday shame or Tuesday shame because of your Monday service.
Kumbe wakati umekuja unapata nakauta na Mungu.
When you came, you have encountered God.
Mungu anashughulika na kuambia fanya hivi na hivi, unashangaa unapata unabii, unapata prophecy kwamba adui amepanga mabaya juu ya Jumanne yako au Jumatano yako.
God gives you and advises what to do, and you get prophecy. The enemy is planning evil against you on your Tuesday or Wednesday.
Lakini wengine wanasema mimi naenda Jumapili.
You say, I'll go on Sunday.
Kumbe ungekuja Ijumaa, kuna aibu imeandaliwa Jumamosi, kikao cha familia,
You could have come on Sunday. The shame has been prepared on Saturday, the family meeting.
au kwenye weekend mume wako apate aibu.
On weekend, your husband to have shame.
Unapowasali Ijumaa, Mungu anaondoa aibu zote za weekend.
When you attend on Friday, God takes all weekend shame.
Sababu kama kuna aibu, Bwana atakupa unabii, atasema.
Because if there's shame, the Lord will give you prophecy. It will speak.
Ndio maana anasema nakushauri ununue kwangu dawa ya macho, ujipake upate kuona, ili Mungu aondoe aibu yako, akuvishe mavazi meupe ili aondoe aibu ya uchi wako.
That's I say, I counsel you. Buy from me an eye salve. Apply on your eyes so you see. So that the Lord can take off your shame and clothe you white garments. So you can take off the shame of your nakedness.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Amen.
Nami leo nakushauri Mungu akupe dawa ya macho.
Today I counsel you, God to give you eyes salve.
Unapokuja mahali hapa, Mungu anaandaa macho ili usiaibike, kwa sababu ukiaibika wewe, Yesu ameaibika, jina la Bwana limetukanwa.
When you come to this place, God is preparing eyes so that you won't be ashamed. Because when you get ashamed, Jesus is ashamed as well. The name of God has been insulted.
Na Biblia iko wazi, anasema na alipoita hakuna aliyeitika, na alipokuja sikukuta mtu.
The Bible is clear. See, when I called, no one answered. When I came, I find no one.
Mungu haongei na watu mtaani.
The Lord doesn't speak people in the street.
Mungu haongei na watu walioko bize Kariakoo, walioko bize barabarani, walioko bize kwenye majumba.
He doesn't talk to people in the Kariakoo. People on the streets.
Mungu anaongea na watu waliokusanyika mahali pamoja.
People are busy in their houses. God speaks to people who have gathered together.
Leo anasema mtakapokusanyika mahali pamoja, mimi nitakuwa katikati yenu.
Wherever they are gathered in the same place, I'll be among them.
Anasema msiache kukusanyika mahali pamoja, katika kitabu cha Waebrania, kama desturi ya wengine wanavyofanya.
Don't stop them gathering in the same place. The book of Hebrews, as other customs of people do.
Kwa hiyo tunapokusanyika mahali pamoja, walipo wawili ama watatu, Mungu yuko katikati yao.
When we gather together, where two or three are, God is their midst.
Na akiwepo Mungu lazima azungumze neno juu ya wale watu.
When God is there, he must speak a word concerning those people.
Mungu hawezi kuongea na wewe uko busy kwenye foleni.
God can speak to you when you are busy in the job.
Hawezi kuongea na wewe unabishana na watu barabarani.
He can speak to people when you have conflict with people on the road.
Mungu anaongea na wewe kwenye mahali pa utulivu.
God speaks to you in the quiet places.
Ndio maana tunatafuta maeneo ya utulivu.
That's why looking for calmness places.
Tunaenda milimani kwenye eneo la utulivu ili Bwana aseme nasi, ili Mungu azungumze nasi, ili Bwana afungue macho yetu, tusipate aibu kwenye utumishi wetu, tusipate aibu kwenye biashara yetu, tusipate aibu kwenye maisha yetu.
We go to mountain where there is calmness. That God can speak to us. That God can minister to us. That God can open our eyes. So don't have shame in our serving. Don't have shame in our business. We don't have shame in Life.
Wakati umekaa Peke yako, unaanza kutafakari maisha yako, unaanza kuona dhambi yako, unaanza kuona kuna mambo fulani ambayo wewe unajua kabisa haya mambo yakiendelea naweza nikapata aibu huko mbele.
When you are alone, you start meditating upon your life. You start seeing your sinful nature. You start seeing certain things. You know, when this is go on, I find I love shame.
Wakati unatafakari, Mungu anakupa mafunuo kwamba ili upite hivi, ili ukienda hivi hautapata aibu, utamshinda adui.
As you meditate, God gives you revelation. Go this way. When you go this way, you won't have shame.
Ndio maana Daudi akasema, Bwana, niwaendee hawa, nitawapiga, utanipa adui zangu kupigwa mikononi mwangu.
You overcome your enemy. David said, I will go to people, I will strike them.
Bwana akasema nenda na utawapiga.
God said, you strike your enemy.
Watu wengi tunaenda bila kumuuliza Bwana.
Most of us, we go without asking God.
Mbele ya safari tunakwama, mbele ya safari tunapata aibu.
Ahead of journey, we get stuck. We get shame ahead of the journey today.
Leo nakushauri ununue dawa ya macho yako, ujipake ili upate kuona.
I counsel you. Buy eyes for your eyes. Apply it so you can see.
Bwana akuvishe mavazi meupe ili aondoe aibu ya uchi wako.
The Lord clothe you with white garment and take off the shame of your nakedness.
Sema aibu.
Say shame.
Sema roho ya aibu.
Say spirit of shame.
Roho ya nini?
Spirit of shame.
Roho ya nini?
Spirit of shame.
Ufunuo 16:15. Roho ya nini?
Revelation 16 verse 15.
Aibu. Uchi ni nini? Ni vitu vilivyofunikwa au yale mambo uliyoyaficha, uliyoya-hide.
What is nakedness? Something that is covered. Things that you have hidden.
Vile vitu ulivyo-hide ni siri yako.
It's your secret.
Alafu unagundua kuna mtu anavijua, ni uchi.
And you realize that someone is aware of it.
Umehide mambo yako.
You've hidden your things.
Alafu mtu mmoja anakuambia mimi najua kila kitu. Yaani ambia unatoka mahali ambapo sio pazuri, alafu unakutana na mpendwa njiani.
You come from somewhere that is not bad to meet the brethren.
Akwambia nguvu ya Omega na mazingira yako uliopo ni mazingira yanaonekana yana utata.
You greet each other. The environment you are. There's problem in that environment.
Na iwe nuru. Anasema mpendwa, sijakusalimia upako wa Leucos, nimekwambia nguvu ya Omega.
I said, let there be light. I don't greet you anointing of Lagos. I say, power of Omega.
Ajibuye kwa moto.
You start stammering.
Mwambia sio ajibuye kwa moto, sijakusalimia upako wa Karmeli.
Not answers by fire. Not anointing of Carmel.
Nimesema hivi, nguvu ya Omega.
I say power of Omega. You begin to stammer.
Win today and tomorrow and forever.
You say, shinda leo, kesho hata milele.
Anambia nimesema nguvu ya Omega.
I say power of Omega.
Kristo tumaini letu.
Say Christ our hope.
Sio tumaini lako hapo ulipo. Ghafla unapata kigugumizi na hujawahi kuwa na kigugumizi.
You have stammer and you've never had stammering.
Amen.
Amen.
Aibu, mwambie jirani yako aibu ni mbaya.
Tell your neighbor shame.
Aibu inakuondolea ujasiri.
Shame takes off your boldness.
Haleluya.
Amen.
Ufunuo 16:15.
Ufunuo 16 mstari wa 15, Biblia inasema, tazama naja kama mwivi.
Ndio. Ndio. Naja, yani aibu haiji haipigi hodi.
The shame doesn't knock.
Mwivi anakuja kuiba anapiga hodi.
Does the thief knock when he's coming to steal?
Eh? Ndivyo aibu inakuja tu inavamia. Hii hapa aibu. Ukishatoka ghafla unasema jamani, ningeomba jamani, siku zingerudi nyuma mimi kabisa. Mpaka unakaa, mpaka upate sasa unapokuja kanisani ukakutana na baba anajua maisha yetu ya kila siku tunayopitia, anakutia moyo, anasema usijione wewe wa aibu, Bwana wewe ni wa thamani, you are so special.
When you come to church, you meet your spiritual father. You know our everyday life. He encourages you. Don't be shy for your value.
Na kurudisha kwenye confidence wiki nzima.
I return you to confidence all work.
Amen. Ajiona, kumbe na mimi kuna you are so special. Wewe sio wa kawaida. Sio nini nini. Unapata ule ujasiri tena wiki nzima, unaenda ofisini, ile aibu uliipata Ijumaa, ukienda Jumatatu unasema uli jamaa bwana kama sio lenyewe, kumbe Jumapili ulipata mahudhurio mbele za Bwana, alafu ukapata confidence ya kwenda ofisini.
You meet Friday.
Alafu unaambia naomba kikao cha bodi. Unasema yani Ijumaa tu naomba mkae, alafu unawashughulikia mpaka unasema huyu mama ana she's a leader. Yani yote yaliyotokea Ijumaa na meseji zake watu wamesambaza clip weekend nzima.
You kilos. Everything that happened on Friday. People have spread clips everywhere today.
Leo yuko overconfidence hii hapana.
Today she's overconfident.
Kumbe wewe ulikuja kanisani ukapigwa neno, ukapewa kwamba you are so special whatever it is.
You came to church. You received word. You are told you are special.
Anasema my grace is so sufficient.
Neema yangu inakutosha.
Kwa ukienda unategemea siku hiyo utakuja unawaonea aibu wafanyakazi, alafu ndo unashangaa siku hiyo ndo uko serious.
When you go, you expect people be ashamed of your work.
Siku hiyo ndo unatumbua na watu.
But you find your serious.
Mwambia naomba ripoti saa hii kabla ya saa 5 naomba ripoti. Saa 5 ikifika unainua simu. Nimekuomba ripoti saa 5 naomba uje ofisini kwangu. Sasa watu ile gumzo ile ya ujinga ujinga huwa inapotea.
Those foolish conversations, they always disappear.
Sasa kuna viongozi ambao au kuna watawala ambao Wao kwenda kupata confidence hawaji kanisani. Yakishabuma hivyo anamtaalamu. Sababu lazima uwe na macho. Lazima wewe kama macho yako hayaoni lazima usaidiwe miwani. Kila mtu ana miwani yake mahali ilipo. Wengine imewekwa kwenye mkoba. Si una kitu ka kuweka miwani, unakunja hivi.
Each one has their own spectacles.
Unako? Kwa akishaona aoni, akishaona aoni, Sasa sorry. Akishaona, akifika mahali akijaribu kutazama notes akaona asoma kama mtoto wa la kwanza. Bwana Mungu akasema na tu na na tu, anaona anaaibika mbele ya meeting.
You read from distance. So you have to get your spectacles and put on.
Akiweka hivi, mkiweka hivi, akisoma hivi, Bwana Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wake, akatengeneza nyota za angani na confidence kapataje?
How do they have confidence?
Kaenda kutafuta nini?
You went to say, for spectacles.
Sasa wewe macho yako ni nani kama sio Rolinga?
Who is your eye?
Sasa wengine macho yao ameshayavuruga, anaona atapata aibu Jumatatu, weekend anaenda baharini.
Other people's eyes are distracted. Love shame on Monday. You can they go to the ocean.
Mzee, naona kabisa ile ilizi imeshavuruga mambo.
That jam and destroyed everything.
Naomba tukutane haraka. Mzee anasema sasa njoo na kuku mwingine.
Let's meet very quickly.
Sawa mzee, kuku yupo. Naomba uje na 200,000. Haina shida mzee. Mtama mweupe. Sawa sawa. Naomba pia ubebe na mtoto wako wa kwanza yule umpendaye. Sawa mzee, nakuja na kisu. Haya. Anakimbia kata, kata, kata. Akifika pale mzee, unaona huyu ndo alikuleta aibu. Ndio. Mfanyeje huyu? Mwagie damu ya kuku. Jumapili anuke kama banda la kuku. Utaona. Kwa huyu ana macho anakuja kuscreen. Anaona aibu ilitokea wapi. Alafu unachafuliwa. Akija Jumatatu anakuambia Jumatatu ukienda naomba uweke kamti huko. Alafu usijibu mtu yeyote, unaongea tu kwamba nyinyi mnatakiwa, yani uwe na mamlaka. Kumbe amemwekea haka. Anaambia usiongee sana. Unaongea neno moja alafu unamwambia naomba ripoti. Unaongea neno moja alafu unamwambia ofisini. Kumbe yule mganga hana lolote, ni kwamba anajua ukiongea utajichanganya kwenye maelezo yako ya kujielezea kwa nini ulikosea. Kwa hiyo ukiitwa unamwambia nitatoa ripoti. Fika ofisini. Kumbe kale kamti wala hakana dawa wala nini, ila ulipunguziwa wingi wa maneno usije ukajichanganya kwenye maelezo yako. Sasa wewe dawa ya macho ni nani? Macho yako ni nani?
Who is your eye?
Yesu Kristo uliwahi kumuona? Anaishi wapi? Akiwa duniani anafanya kazi wapi?
Where does Jesus live?
Kwa roho. Roho inakaa wapi? Macho yako ni nani? Ni Yesu Kristo, uko sahihi. Lakini hapa duniani ili akuhudumie macho uyaone hayo ya mwilini, anatakiwa afanye kazi kwa nani?
You're right, Jesus is your eye.
Kwa mtu. Na huyo mtu ni nani? Huyo unayemwamini. Wenzako wanaenda huko. Sasa tusiache kukusanyika mahala pamoja kama ilivyo desturi ya wengine.
You don't cease gathering together as it is custom for other people.
Wakina nani Biblia iwataji? Wale wa upande ule. Wewe hapo unaenda kwa nani upate dawa ya macho?
Who do you go to to have eyes of?
Omega pale. Ukija hapa unapata ujasiri, unasoma kwa ujasiri, unaongea kwa ujasiri.
You go to me. When you come here, you have boldness.
Sasa niambie, unasema nakuja Jumapili. Dawa ya macho, mfano umeambiwa na daktari unaumwa macho, hakuna dawa unaweka mara moja kwa wiki.
You say coming Sunday.
Nakwambia dondosha tone tatu mara moja.
There's no medicine used one day. 3 drops.
Anasema na jioni kabla ya kulala ubonyeze.
Before you sleep, you put it on.
Na sasa hapa na sisi tuna tone tatu, tuna Jumapili, Jumatatu na Ijumaa.
You have Sunday, Monday, and Friday. We have 3 drops of your eyes off.
Ukimisi tone moja, jicho unaamka lina matongotongo, aibu.
If you miss one, you wake up and eyes.
Unafika ofisini, bosi samahani, naomba nikutolee tongotongo. Ni aibu siku nzima. Sasa wengi tunakuwa na tongotongo machoni kwa sababu tunaishia tone moja, wengine tone mbili, wengine tone tatu.
Your eyes are dirty because of these drops you have.
Muulize jirani yako, dawa ya macho una matone mangapi?
Your eyes have, how many drops do you have?
Mwambie wewe unaweka matone mangapi? Moja la Jumapili. Utakuwa na matongotongo wiki nzima sasa.
On Sunday.
Amen. Ili usiwe na matongotongo wiki nzima, bonyeza mara tatu. Bonyeza Jumapili, bonyeza Jumatatu, bonyeza Ijumaa. Muda wote macho yako yako, wanakuambia bosi una macho meupe mazuri, yani ndio maana ana confidence kwa sababu macho yake makali, anakuangalia, anakuambia high contact.
You have clean eyes. You have sharp eyes.
Huwezi kuwa na ujasiri kusema high contact wakati tongotongo zinatoka.
You can't have confidence when you have eye sores.
Aibu.
The shame.
Mwambie jirani yako aibu.
Tell your neighbor shame.
Mwambie aibu.
Tell your neighbor shame.
16:15 anasema, tazama
Tazama, naja kama mwivi.
naja kama mwivi. Aibu inakuja kama mwivi, eh?
Heri akeshaye
Eli akeshaye.
na kuyatunza mavazi yake,
Umeona, Eli akeshaye. Ndio maana nimekwambia maombi ya kuomba Mungu akuondolee aibu ni maombi ya kila siku.
Prayers ask God to take off shame.
Eli akeshaye na kuyatunza mavazi yake.
Everyday prayers. Blessed are those who watches and keeps their garments.
Maana yake kutunza heshima yake.
You keep your honor.
Unapogundua unaheshimiwa, unatakiwa kujiombea kila siku.
When you realize you are honorable, you need to pray for yourself every day.
Unatakiwa kufunga na kuomba kila siku.
You need to fast and pray every day.
Eli akeshaye
na kuyatunza mavazi yake, asiende uchi, hata watu wakaione aibu yake.
na kuyatunza mavazi yake, asiende uchi hata watu wakaiona aibu yake. Eli akeshaye na kujitunza mavazi yake, asiende uchi hata watu wakaiona aibu yake.
Blessed are those who watch it and keep his garment, not go naked, and people see their shame.
Maombi ya kuomba kila siku, muombe Mungu akuondolee aibu.
Prayers that you make every day. Ask God to take off your shame.
Vazi la heshima lisiraruliwe, heshima yako isichanike.
The cloth of honor not to be torn. Your shame, your honor not to be torn.
Mungu akuondolee aibu.
Lord, take off your shame.
Aibu, aibu ni kitu kibaya sana.
Shame is a very bad thing.
Anasema heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake,
Blessed is he who watches and keeps his garments.
na kuyatunza,
Mavazi yake, asiende uchi, hata watu wakaione aibu yake.
asiende uchi hata watu wakaiona aibu yake. Leo nakuombea kwa jina la Yesu.
I pray for you today in the name of Jesus.
Mwaka huu watu hawataiona aibu yako.
This year, people won't see your shame.
Mwaka huu watu hawataiona aibu yako.
People won't see your shame.
Mwaka huu watu hawataiona aibu yako.
This year, people won't see your shame.
Mungu akupe neema ya kutunza mavazi yako.
May God give you grace to keep your garments.
Mungu akupe neema ya kutunza mavazi yako.
May God give you grace to keep your garments.
Watu wasione aibu yako kwa jina la Yesu.
That people may not see your shame in Jesus' name.
Watu wasione aibu yako kwa jina la Yesu.
That people may not see your shame in Jesus' name.
Watu wasione aibu yako kwa jina la Yesu Kristo.
That people may not see your shame in Jesus' name.
Heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake,
Bless the one who watches and keeps his garments.
na kuyatunza mavazi yake,
And keeps his garments.
na kuyatunza mavazi yake,
And keeps his garments.
Asiende uchi,
asiende uchi hata watu wakaiona aibu yake.
hata watu wakaione aibu yake.
Heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake, asiende uchi watu wakaiona aibu yake.
Bless the one who watches and keeps his garments, that he may not go naked and be shamefully exposed.
Asiende uchi watu wakaiona aibu yake.
That he doesn't walk naked and people see his shamefulness.
Yeyote aliyepanga kukuvua nguo mwaka huu, kukuaibisha, iwe ni kwenye nyanja za kisiasa, anapanga kukuaibisha, kukupa position ya aibu, mimi naibatilisha kwa jina la Yesu.
Anyone planning to unclothe you this year, to shame you. And environment of politics are planning to shame you, to give you a shameful position. I cancel it in the name of Jesus.
Haleluya TV, changing the world from pain to praise.